Yale ambayo yanahusisha vyombo vyetu vya moto. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa zimebaki siku chache waumini wa dini ya Kiislamu na Kikristo waweze kuanza ibada ya mfungo, niwatakie waumini wote ibada njema. Kipekee nawatakia waumini wa Kiislamu maandalizi ya mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na waumini wa Kikristo maandalizi ya mfungo mwema wa Kwaresma. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hizo zote ni ibada muhimu kwa waumini wa madhehebu yote ya dini, nitoe rai kwa wafanyabiashara wote nchini kutopandisha bei za vyakula kiholela. Wafanyabiashara wote mtambue ya kwamba mchango wenu ni muhimu katika kufanikisha ibada hizi, na ninawasihi sana, endeleeni kushiriki katika ibada hizo kwa kurahisisha upatikanaji wa bidhaa muhimu wakati wote wa mfungo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 8 Aprili mwaka 2025 saa 3 kamili asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaeni. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ripoti nzuri. Sasa nitawahoji. Waniafiki bunge kuahirishwa mpaka tarehe 5 Aprili waseme ndio.
Ndio.
Tarehe 5. Tarehe 8. Waniafiki bunge kuahirishwa mpaka tarehe 8 Aprili mwaka huu waseme ndio. Na wasiafiki waseme sio. Wote wameafiki. Wimbo wa Taifa.